Wangu jamani,
Ni simanzi na majonzi yakiwa yametanda hapa,
mimi ndo nakuja mida hii nakuta watu wamejaa hivi, hata sijamuona wala.
taharuki kubwa ikiwa imewakumba mamia ya wananchi ambao ni wa mtaa wa Muriet jijini Arusha baada ya mtoto alifahamika kwa jina la Mariam Hatibu, umri wa miaka 11, alikuwa akisoma darasa la 6 katika shule ya msingi Domino, kudaiwa kuchinjwa na mwili wake kutenganishwa baadhi ya viungo kisha kuwekwa kwenye karai. Mwili huo umekutwa katika moja ya nyumba jirani anaishi katika mtaa wa Muriet, eneo la Morombo, akifahamika kwa jina la Ramji Hatibu Mracha. Alikuwa anaishi na mke wake Azizi Hatibu. Kulingana na mashuhuda wa eneo hilo, wanasema mtoto Mariam alitoweka baada ya kutumwa dukani majira ya asubuhi na mama yake kwa ajili ya kwenda kununua vocha, lakini hakurejea licha ya kutafutwa bila mafanikio. Ndipo mtoto wa Ramji alipouona mwili wa marehemu ukiwa uvunguni baada ya kurejea shule, akapiga kelele, majirani wakafika na kuukuta mwili huo ukiwa hauna uhai.
Mimi nimetoka huko na JR. Mimi amenipigia simu mjukuu wangu kuanzia hii saa 3 asubuhi, ananiambia mama, mtoto kafika huko kwako. Nikaambia hajafika. Mimi hajafika. Akasema nilimtuma nani vocha, simuoni mpaka sasa hivi. Nikamwambia basi mimi sijaona mtoto huku, je, mtafuteni au pelekeni habari. Akasema haya mama. Nikaambia na mimi nakuja huko, mtoto tangu masaa yote hayo, kwa nini msipeleke habari? Wakasema hata tukifika huko mama tutasumbuliwa, watasema mngengoja masaa. Mimi nikaambia bora nikupeleka taarifa mapema. Ndio habari ndio hizi nilizokuwa nazo mimi. Mimi ndo nakuja mida hii nakuta watu wamejaa hivi, hata sijamuona wala.
Kwa majina naitwa Rajabu Idi Madava, ni mwenyekiti wa CCM mtaa wa Muriet, kata ya Sokoni One. Sasa chenyewe ni kama mnavyoona wananchi hapa wamekasirika kutokana na mtoto ambaye si chini ya miaka 11 amechinjwa na kukatwakatwa vipande na kuwekwa kwenye beseni, jambo ambalo mpaka sasa hivi tunajiuliza vichwani kwamba lengo hasa halisi lilikuwa ni nini. Na mtoto huyu amepotea, wengine wanasema kuanzia leo asubuhi, lakini wako wanasema kwamba amepotea kuanzia jana. Na katika kufuatilia fuatilia bila mafanikio kuendelea kumtafuta mtoto huyu, na wananchi wanavyosema kwamba kuna binti wa nyumba hii ambaye alikuwa ametoka shuleni akaja akaingia ndani bila kujua kwamba kuna tukio la aina au kuna kitu gani, na mtoto huyo na binti huyo ndiye aliyefichua. Baada ya kuona kitendo hicho, ilibidi apige kelele, na ndio wananchi na majirani wakasikia na kuanza kufuatilia, na ndio ikaja kukutwa mtoto huyo amechinjwa na kuwekwa kwenye beseni na kuwekwa uvunguni. Ni kwamba wamemtawanisha viungo, wamekata kichwa peke yake, wana kiwiliwili na kumkunja ili aweze tu kuenea. Nafikiri ilikuwa lengo ni kupoteza ushahidi.
Na huyo mtoto ni mtoto wa hii nyumba aliye
Hapana, ni mtoto wa nyumba ya jirani.
huyo aliyetoa taarifa.
Aliyetoa taarifa ni kama mimi nimepata taarifa kutoka kwa balozi wangu wa jirani wa eneo hili, na nilikuwa katika mazoezi la uandikishaji na nikaja mbio kuja ndo nikakuta wananchi na kuanza kufuatilia tukio hili. Hapa kwa taarifa tumezipata hapa hapa ni kwamba wanaishi baba, mama na watoto.
Na wakati tukio hilo linatokea walikutwa wote mke na mume.
Inavyosemekana mama ndiye alikutwa, baba hajakutwa hapa. Hawezi akasema kwamba hajui, kwa sababu mtapakao wa damu ulioko maeneo mbalimbali hapa nje, kwa mtu yote anaishi kwenye nyumba hii lazima ajue kwamba kuna kitu au kuna tukio ambalo limetokea sio la kawaida, kwa sababu hawajachinja kuku wala hawajachinja mbuzi. Kwa hiyo kwa kuona zile damu inaonyesha kabisa kwamba lazima mtu yote anaishi kwenye familia ajue kwamba kuna tukio kama hilo. Mama hivi inavyosemekana sasa hivi ni kwamba bado yuko ndani na yuko chini ya ulinzi wa maskari. Baba ndio tunaendelea kufuatilia kwamba yuko wapi ili na yeye aweze kutiwa nguvuni atoe maelezo kuhusiana na hili lililotokea katika nyumba yake.
Mimi nilikuwa niko hapo nyumbani nasikia tu kelele, ila sijajua tukio tatizo ilikuwa ni nini. Kwa ninavyosikia toka jana huyu mama nasikia kama vile ana mashetani. Kwa hiyo ni mashetani yake akiamka anakuwa anapiga makelele sana. Sasa mimi nikajua labda tatizo ni hilo. Lakini baada ya kuona watu wanakuja huko wanakimbia wanalia, ikabidi tuje hapa. Tunafika hapa ndo tunakuta mtoto kachinjwa kawekwa kwenye beseni. Sasa hatujajua mwenyewe mwenye nyumba kakimbilia wapi. Sasa sijajua sasa imekuwaje mpaka imefikia huyo mtoto kafika hapa.
Jeshi la polisi limefika eneo hilo na kuuchukua mwili wa Mariam kwa hatua zaidi za kiuchunguzi. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wenye hasira kali wamevunja nyumba ya Ramji Hatibu na kuondoka na baadhi ya vitu kutokana na hasira zilizowakumba. Kutoka hapa katika mtaa wa Muriet Morombo jijini Arusha, langu jina Profiti Manga.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.